Zaidi ya madereva 50 wa usafiri wa aina ya bodaboda wametiwa mbaroni hadi kufikia mchana katikati mwa mji wa Mombasa katika msako uliofanywa na maafisa wa polisi wa trafiki wakiongozwa na mkuu wa polisi wa eneo la Kisiwani, kituo cha Central, Joseph Ongaya. Akiongea na waandishi wa habari wakati wa msako huo, Bwana Ongaya ameeleza kuwa wanaendelea operesheni na kuwatahadharisha madereva kuwa yeyote atakayepatikana hana vibali hitajika atatiwa mbaroni, huku akihimiza madereva kufuata sheria zinazohitajika.
Vizuri. Mtu anaendesha pikipiki hana license, hana kibali, hana insurance, hana helmet. Wengine kwingine wanabeba zaidi ya. Tumejipanga. Nataka kueleza wana Mombasa na wana Kenya, tumejipanga. Usiku kwanza ndio tunao wenye wanatumia pikipiki hizo kwa mambo ya uhalifu. Usiku tunao wenye wanazitumia kwa robberies, na tumewahi kuwapata, na hata leo hii zaidi wasifikiria kwamba usiku sasa watapata nafasi nzuri. Hapo ndio tuko sawa hata zaidi.
Msako huu unajiri siku chache baada ya Rais Uhuru Kenyatta kulaani kitendo cha mwanamke mmoja kudhalilishwa na baadhi ya madereva wa bodaboda katika kaunti ya Nairobi, jambo lililopelekea Rais Uhuru Kenyatta kutoa amri kali ikiwemo kusajiliwa upya kwa waendesha bodaboda kote nchini. Aidha, baadhi ya viongozi wa muungano wa wafanyikazi wa bodaboda kaunti ya Mombasa wakiongozwa na mwenyekiti Samuel Ogutu wamekashifu kitendo hicho, huku akiahidi kuwa wanachama wao watawajibika kupata vibali hitajika na kufuata kanuni na sheria, huku akiwaondolea wasiwasi wateja wao kuwa wao kama muungano wamejipanga kulinda mteja wao na kushirikiana na vyombo vya usalama ili kuwafichua wahalifu wanaojificha kwa jina la wafanyikazi wa bodaboda.
Kwa majina najulikana kama Samuel Ogutu, mwenyekiti mkuu wa wanabodaboda Mombasa County. Kitendo ilifanyika pale Nairobi kwa yule mama haikuwa kitendo kizuri. Tunaipinga, tunailaani vikali kama wanabodaboda Mombasa. Kwa hivyo sisi kama viongozi wa Mombasa tunaomba ya kwamba sisi tunaenda kukaa na viongozi authorities wa Mombasa County ili tupange kazi kwa pamoja. Hatutaki yale mambo ambayo imefanyika kule Nairobi, watu waanze kushikwa kiholela mpaka wale bodaboda ambao wanatafutia watoto wao kwa njia ya usawa. Tunaenda kukaa chini na tukae na tupange kazi. Tushirikiane na serikali kuondoa wale riders wale ambao wamejificha kwa hii sekta ili kuwe na usalama katika hii sekta. Kama Mombasa tayari miezi kadhaa zimepita, tumeanza kutoa mambo ya color code ya security, ya kwamba kila pikipiki katika eneo bunge iko na color code yake. Kuna color code ya Likoni, Mvita, Nyali, Changamwe, Nyali na Kisauni na Jomvu, ambapo kila rider ile bike yake kuna kando na number plate kuna ile namba inawekwa pale, namba ile yetu ambayo tumeweka kama sisi. Ukuona kama namba 100 akifanyia vituko, tukienda kwa system zetu tunajua huyo ni mtu fulani, tunamshika mara moja. Kwa hivyo hii ni mambo ambayo imetokelea kama sisi kama Mombasa County tumejipanga.
Tungependa ile iliyofanyika pale iangaliwe na iangaziwe kama uhalifu wa binadamu yeyote, isiwe inabandikwa jina la bodaboda kuibeba. Manake kuna bodaboda wengine wazuri, kuna mapasta mabodaboda, kuna walimu wa bodaboda, kuna watu wa hulka zote, hata wanajeshi, polisi, kuna wenye tunafanya bodaboda part time. Kwa hivyo isiwe kwamba jambo likitokea kwa wale ambao wana nia mbaya inabandikwa jina la bodaboda.
Dhambi ya watu wa nje isije kufanya sisi tusije kuona bingu.
Abiria ya Nairobi huwezi kulinganisha na abiria ya Mombasa. Abiria ya Mombasa wako na utaratibu yao na wamejua members wao na wamejua ma customers wao ambaye hao ndio mabosi wetu. Sisi kama viongozi wa Mombasa tunawaambia ya kwamba abiria wetu ambaye tunawabeba, ambaye wamefanya tunajiita mabwenyenye kwa ajili yao, hao ndio mabosi wetu. Tunawaambia ya kwamba in Mombasa County kuna usalama ya kutosha. Wakienda kubeba kupanda pikipiki, watafute pikipiki ambayo iko na namba. Ile namba iko na details ya yule bodaboda mpaka mahali anaishi, mpaka mwenye pikipiki. Sisi tunalala vizuri, tunaishi vizuri. Waje wapande pikipiki na kasi iendelee kama kawaida bila kunini kuvuruga amani yetu hapa Mombasa. Sub County 001, County 001. Tumejipanga na tuko sambamba kufanya kazi ya bodaboda bila bodaboda kuvurugwa na kitengo ya usalama.
Nikiripotia Al Shifaa TV, jina langu ni Sofia Abdullahi.